Kwa nini sisi jamani? Kwa nini unafanya hivi mama? Haijawahi tokea, watoto wadogo wameuawa wasio na hatia. Kweli jamani, nchi itakuwaje jamani? Mama unamuongoza nani sasa mpaka sasa hivi? Siwezi tena, siwezi jamani, siwezi.
Ndio, pole.
Mimi ni mmoja kati ya Gen Z waliopo nchini Canada. Tumekuja mbele zenu kuiomba serikali yetu ya Tanzania kwamba mkapate kutusikiliza, mkapate kutuelewa nini tunataka, mkapate kutupa freedom of speech, mkapate kutupatia haki zetu za msingi, kwa sababu pasipokuwa na haki hapawezi kuwa na amani. Hivyo basi tunaomba mkapate kutusaidia sisi kama Gen Z, mwache kutuua, mwache kututeka, mwache kutuonea, kwa sababu vijana ni taifa la leo. Hivyo basi na hiki ni kizazi kingine, mnabidi mkubali kwamba tumeshafikia kwenye kizazi kingine. Hivyo basi tunaomba mkapate kutusikiliza, mkapate kutupa uhuru wetu wa kuongea, mkapate kutupatia uhuru wa kujieleza. Freedom of speech ni muhimu. Pia ninasisitiza swala zima la haki, tunahitaji haki katika nchi yetu ya Tanzania.
Tuko pamoja Watanganyika, tuko pamoja Watanzania, na sisi tunapinga vikali vitendo vyote vya mauaji kwa ndugu zetu, wadogo zetu, mama zetu, na vile vile tunapinga vitendo vya utekwaji wa watu maarufu, wanasiasa, na watu ambao wanaojaribu kuwa opposite na government. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa bi mkubwa Mama Samia, lazima uwe kind kwa watu ambao wanaongoza. And leo hii tunaona kwamba vijana wengi wanafunguliwa kesi za uhaini, vijana wengi wanafunguliwa kesi mbalimbali, wanatekwa. Binafsi naona si dawa.
Vitu vibaya katika nchi yetu. Sisi tunahitaji amani, amani itawale katika nchi yetu, maana unavyotufanyia si haki. Mtu anadai.
Naomba Watanzania tuwe pamoja jamani. Huu wakati mgumu, ndugu zetu wamefariki, wengine wamekosa baba, wengine wamekosa watoto, wengine wamekosa wajukuu. Tunajua tunapendana, tunaomba serikali ya Tanzania ijue hilo. Kuna mafao, kuna mapengo ndani ya Watanzania.
Wewe njoo hapa.
Tupendane, tuipende Tanzania yetu. Tunataka Tanzania ya huru, tunataka Tanzania watu wawe na sauti, tunataka Tanzania wajigambe na nchi yao.
Peace and freedom for Tanzania. I'm happy to be here to support. Samia has to go.
Yes.
And the political prisoners need to be freed, and the people need to be free, and there need to be elections and democracy and love.
Yes.
That's it.
Sisi kama Watanzania ambao tuko Canada, Toronto, tunawakilisha Watanzania wote ambao wako Canada na hatujafurahishwa kabisa na kitendo kilichotokea Tanzania. Sawa, tupo Canada, lakini ndugu zetu wengi wapo Tanzania, familia zetu zipo Tanzania na kilichofanyika sio sawa. Kwa hiyo tuko hapa tunalia kwa ajili ya haki. Samia, tafadhali sikiliza Watanzania, sikiliza vilio vya wanawake kama wewe. Ni wamama wamepoteza watoto wao, wamepoteza wababa, wamepoteza familia zao. Sasa hivi wamebaki watoto ambao ni mayatima. Wewe kama mwanamke ambao tulikuamini kama mwanamke tukakuita hadi mama, tafadhali sikia vilio vya Watanzania, sikia vilio vya Watanzania waliopoteza maisha yao. Tunaomba justice for them. Kila mtu analia, sio kama hausikii. Sikiliza vilio vya kila mtu, kila kona ya dunia inalia na kulia jinsi kilichotokea. Na kura ulizopita we mwenyewe unajua kabisa haiwezekani ulizopata, haiwezekani ulichokipata. Kwa hiyo tafadhali, tupo hapa tunawakilisha majorities of Tanzanians ambao wapo Canada and we are crying for justice.
Nachoomba mimi kwa serikali ya Tanzania waache kuwaonea wananchi, na Mama Samia aache kusema wa victim na waliofariki kuwa foreigner. Wale waliokuwa sio foreigner, wale ni Watanzania wenzetu. Na kingine, viongozi wote wa serikali ya Tanzania, mnavyofanya mnakosea. Ikiwa mnajua kabisa yaliyofanyika sio mazuri kwa wananchi na kwa vijana ambao wamepoteza maisha yao, hajatokea hata mmoja kustop na hajatokea hata mmoja kusema kitu chochote. Hiyo mnakosea viongozi wote wa hali wa juu wa serikali ya CCM.
Na cha tatu nataka kuzungumzia kuhusu wasanii wote wa Tanzania ambao sasa hivi wanatoka kwenye mashimo yao kuzungumzia kutoa rambirambi kwa waathiriwa. Nyinyi wasanii wa Tanzania mna sauti kubwa sana ya kupaza ulimwenguni, watu wawasikie jinsi maonevu yanayotokea Tanzania, lakini hakuna hata mmoja ambaye anasema kitu chochote zaidi ya rambirambi za kwenye online.
Tunaishi Tanzania, lakini mawazo yetu yako Tanzania. Yaani tunaishi kimwili huku, lakini roho ziko Tanzania. Kama Nyerere alivyoagiza, ukisikia watu wanalalamika sana, serikali ilikuwa iko tayari kuita watu wawasikilize nini wanahitaji, haya mauaji yasingefika. Lakini serikali isipokuwa na nafasi ya kuwasikiliza watu ambao wanawaongoza, hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali msimame na watu, vilio ndo hivi, watu wamekufa wengi sana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya watu waliokufa, watu waliopoteza maisha yao, wamebaki wazee ambao walikuwa wanaangaliwa na vijana. Kwa hiyo serikali, fanyeni kitu, tunajua mnao uwezo mkubwa wa kulifanya jambo likawa jepesi. Tunashukuru.
We are in Toronto, Canada. As you can see here, we are all Tanzanian living in this country and our friends. We have gathered here to protest what has been done in Tanzania. We recently had an election. I would say the election is fake, 100%. Mama Samia won by 90%, which is fake, totally fake. We are here to protest about the mass killing. We are here to protest about, we want all the hostages to be released. We want our voice to be heard all over the world. We want ICC to take immediately action. We want the election to be repeated again. We want our voice to be heard. We want free and fair election.